Imeshafika, imeshampa pesa mara tatu yake ya Msimbazi. Hata mimi pia ningekuwa naondoka, kwa sababu hata kama nikifanya kazi sehemu nalipo 20,000, akatoka bosi mwingine akanipa laki, lazima niachie ngazi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilichomkuta Fadlu Davids. Yeye amepandishiwa dau kwenye klabu ya Raja Casablanca, then ameamua kuondoka kuangalia maisha mengine mbele ya safari. Lakini mimi sioni ajabu kwamba eti Fadlu kuondoka ndio Simba itakuwa inatetereka. No, Simba itabaki kuwa Simba na tutawasha moto kushinda hata pale ambapo yeye alikuwa anafundisha timu yetu. Kwa hiyo mimi nahakika kwamba hapa katikati tutatangaza kocha bora kabisa na kila mtu atakuwa anampigia saluti. Na hata hao majirani zetu sasa hivi wanatega sikio kwamba nani anaitwa, nani anaitwa za ndani ndani. Sasa sisi tushawekea surprise. Makundi, mimi narudia tena ndugu mwandishi, makundi hawatoboi.
Nani hao?
Hawa wajomba Yanga hawatoboi makundi. Lakini Simba safari hii tushapiga robo mara hizo mara nne. Basi tena, yaani tushafunika kombe pale. Safari hii hatuishi tena robo. Tutapiga pasi kuanzia kwenye makundi, tutapiga pasi kwenye robo, tutapiga pasi kwenye nusu finali, tutapiga pasi mpaka finali.
Kwa kikosi kile.
Tutawashangaza safari hii. Mbona kikosi bora kabisa kile kikosi. Kile kikosi bora kama kile cha kina Lalibwalia, akina Francis Kahata ndio kikosi cha safari hii. Habari wanazo, yani habari wanazo. Yani hawa wajisaulisha, lakini habari za Msimbazi wanazo vizuri tu.
Lakini wanawini wapi kwenye dabi? Ya kimataifa mnafanya vizuri.
Hawa dabi si unajua marefa wanategemea. Mpira wanaocheza, marefa wanategemea kwa sababu mtu kazidi yeye anaacha. Mtu mpaka anaenda kufunga goli. Ukiangalia ile tumepigwa 2-1, ile 2-1 si 1-1, ile kwa 1-0 na hisi ile. Ile Kamara ambaye alienda alidrive akaenda ya Kayoko, alikuwa Kamara na nani na Pacome. Refari akaweka penalti. Lakini ile alikuwa penalti kwa sababu Pacome ndo alianza kumchezea faulo Kamara. Lakini sisi kwa sababu tushakuwa wanyonge na hao wanatumia pesa, sio pesa, sio sijajua wanapa nini, mpaka marefari wanakuwa wanaweseka. Yaani refari baada ya kuonyesha kwamba faulu ipigwe Yanga, aonesha Simba, na kwa wanawavuruga. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kwamba laiti ingekuwa kwamba hata siku ya ngao marefari kutoka nje hawasingeomba lolote, kwa sababu ule mzigo uliopigiwa ule wale wachezaji wao wenyewe kuna baadhi wengine mpaka nyonga zao zinauma nyonga. Ndio maana juzi jana ile jana mcheza mpira chini ya kiwango. Yeah.
Kwa bado kuondoka imeleta morali kubwa.
Hao walioshtuka wameshtuka, mimi binafsi sijashtuka. Kwanza naendelea kunenepa kwa sababu maisha mengine yanaendelea. Maisha yanaendelea. Kwa sababu wewe kama kashama kuondoka, mwache aondoke. Unajua usimlazimishe mtu kwamba bana nataka niondoke, unamng'ang'ania. Nataka niondoke kwa sababu ukishamforce kwamba abaki, atakufanyia mabaya. Ni heri umwache akatafuta maisha yake mengine. Hata siku anaweza akakusaidia akakuletea bora hata kuliko yeye, ili akusaidie, ila kuliko kumng'ang'ania. Na sisi klabu ya Simba tunaga ile design kwamba kung'ang'ania mtu, si mchezaji, si kocha, si nani. Sisi ukishaona bana nataka niondoke na kuja mkataba sawa, be free, fanya maisha yako, nenda.
Ndio. Kwa msimu huu bingwa wa uhakika yani.
100%, sio 90 au 70, 100%.
Kwa Yanga ile.
Yanga hamna kitu, mbona nakwambia ni Pacome tuna mzima yule, siku sio nyingi.
Pacome yule.
Pacome hataonekana tena kwa sababu tumecheza ngao. Mimi nahakikisha safari hii Yanga mimi hanipigi nje ndani. Yaani yeye ndo nampiga nje ndani safari hii.
Au anasoa amepaka bleach.
Kwanza wanachanganya wale. Ukimwangalia sasa, uza na Krubali nini, kumbe sio bwana. Unajua na Krubali alikuwa mpaka bleach kama mpaka Soa ile. Kwa sababu kwanza ukimwangalia Soa roho yake kwanza ana roho mbaya na sura yake mbaya. Ukimwangalia Ahoua roho yake mbaya na sura yake mbaya. Kwa hiyo lazima wapinzani wetu wateteleke. Mimi nakuambia mzunguko wa kwanza, yani Mungu atugie tu uhai tukutane. Tutawapiga za kutosha zile ile nakumbuka tuliwapigaga zile 4-1 FA. Safari ndo zile 4 zinakuwa 4-0, sio 4-1 tena, itakuwa ni 4-0.
Kipindi cha bakuli.
Bakuli safari bakuli hamna. Sisi tushakuwa machampioni sasa hizi. Pesa tunazo. Pesa tunazo na tutamba nazo. Kwanza yani sisi safari hii hawa wananchi hakuna watu tuzidi. Labda mtuzidi kwenye waamuzi wao tu, ila sio mpira. Hawana mpira wanaocheza.
Mpira wapo papatu watu sisi hatuwezi. Sisi tunagusa pasi, tunatuliza, tunaachia, tunaenda mbele. Hao kazi yao wakipiga pasi wanageuka kumwangalia mwamuzi, kwa mwamuzi atanyosha kibendera au atafanyaje? Kwa hiyo ndio staili yao. Sasa mimi naacha, naweka nukta kwa siku ya leo. Ila nikuhakikishie kwamba la kwanza ubingwa safari hii unaenda Msimbazi 100%, sio 90. Tukienda kwenye klabu bingwa safari hii tunaenda tunatoboa makundi, robo, nusu mpaka fainali. Lakini kwa majirani kazi wanaye. Watapiga chafya mpaka wachoke.
Watafika bwana.
Hawezi kufika. Watafika wapi?
Simuombe mema mnayowakilisha Tanzania.
Hamna mema, adui muombe njaa.